Zaidi. Alafu vile vile nilikuwa nimeambatana na mbunge wa Njombe Mheshimiwa Deo Mwanyika, akaagiza kipande kile cha kutoka Lusitu hadi Njombe kilomita 50 nazo ziwekwe lami ya kisasa, wasiweke zege, watachelewesha, waweke lami ile nzito nzuri. Sawa ndugu zangu, kwa sababu wananchi wengi wa Madilu, wa Madope na maeneo mengine walikuwa wanachajiwa gharama kubwa sana kusafirisha mzigo kutoka Ludewa kwenda huko Njombe. Na kuna mwananchi mmoja alitoka kata hii ya Lupanga, alikuwa anataka kusafirisha mbao kwenda huko, yale maroli yakamchaji hela kubwa kutokana na mashimo shimo yale kutoka Njombe mpaka pale Lusitu. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri akaagiza watangaze haraka sana, waisha tangaza zabuni, kwa hiyo pale patawekwa lami. Kwa hiyo ndugu zangu, hilo la kwanza nililolifuatilia. Na kuna kipindi wakandarasi wananchi walinipigia simu. Kuna Mtega sijui kwa alikuwa CCM pale, yuko Lusala, alinipigia simu akaniambia, mbunge hangaika huko, wakandarasi wameondoka site. Nikaunguruma kidogo bungeni pale, wakanisikia sababu walikuwa hawajalipwa, serikali ikalipa. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha Dr. Mwigulu Nchemba kwa kunisikia mimi, tafsiri yake amewasikiliza nyinyi, si ndio jamani? Maana nyinyi ndio mlionituma mimi, nitakayosema kule ya kwenu. CCM hoye! Jambo jingine nilopigia kelele sana, chuo cha VETA Shauri Moyo. Tuna shule za sekondari 23 Ludewa. Vijana wetu hawa sio wote wanaenda mbele zaidi, wakimaliza wengine tunakuwa nao humu humu, si ndio jamani? Kwa hiyo vijana wale, chuo kile kingekamilika tungewapeleka pale VETA Shauri Moyo, ili mradi huo Mchuchuma na Liganga. Mmemsikia rais wetu mpendwa, si ndio? Baada ya si wabunge kupiga sana kelele, Mheshimiwa Rais ya msikivu Mama Samia Suluhu Hassan, makofi matatu kwake, ametoa tamko, na tamko la rais ni sheria. Rais akishasema hiyo ni sheria, kuna mtu atapinga tena? Amesema amechoka kusikia wimbo na ngonjera za Mchuchuma na Liganga, anataka mradi uanze. Mnamwona yule mzee aliyovaa kofia kisela pale, na yeye alikuwa anaimba shule ya msingi machimbo ya Mchuchuma na Liganga. Mpaka saizi amezeeka zeka, ikawa bado kwa kuwa amekaa sana mikoa maeneo ya pwani pwani, ndio maana amevaa kofia kisela. Safi sana mzee, njoo upige picha na mbunge. Safi kabisa. Nimemwona ametulia anasikiliza kwa umakini. Safi kabisa. Utilili oye! Utilili safi. Kwa hiyo rais wetu ameshaelekeza. Kwa hiyo pale chuo hiki cha VETA kikikamilika, watoto wetu wakawa wamepata ujuzi pale, watapata kipaumbele cha kuajiriwa kwenye miradi, si ndio jamani? Au nakosea kulalamika kwa nini hawajengi? Kwa hiyo tunang'ang'ania kijengwe, na bahati nzuri serikali mwaka huu wa fedha imetenga bilioni 20 kwa ajili ya kukamilisha vyuo mbalimbali vyenye hadhi ya mkoa, kikiwemo chuo kile cha Shauri Moyo. Kwa hiyo na mimi nitaendelea kuunguruma kule, kwa sababu mmenituma nyinyi niende nikafoke foke kule tupate maendeleo. Wanasema ukikanyagwa hapo ukakaa kimya, kuna mtu atajua kwamba unaumia. Lazima upige kelele, useme jamani, mmenikanyaga huku, sio? Ili watoe mguu. Kwa hiyo ndugu zangu, tutaendelea kusema, kuikumbusha serikali, tutaiomba serikali kwa manufaa ya wananchi wa Ludewa, ili na sisi tuwe na manufaa kwenye ajira za Mchuchuma na Liganga miradi hii ikianza. Akina mama hoye, kazi endelee. Nani kama mama?
Kwa majina naitwa Simon Rafael Mlelwa. Mimi nimesikiliza risala alilosoma Mheshimiwa diwani, lakini kuna kipengele kimoja ni kero ya si wananchi wa Utilili. Tuna barabara ya Utilili Lupande, lakini hiyo haijasoma. Asante.
Asante sana. Mhandisi.